Waziri wa usalama Fred Matiang'i ameagiza kukamatwa mara moja kwa watu wanaowapachika mimba wasichana wadogo. Hii ni baada ya takwimu za idara ya watoto kaunti ya Trans Nzoia kuashiria kuwa wasichana wapatao 10,000 wameorodheshwa kupachikwa mimba katika sehemu hiyo. Pia Matiang'i amepiga marufuku disco matanga.
Tumeshangazwa sana leo asubuhi wakati tunapewa ripoti hapa, wanafunzi 10,000 wasichana walipata mimba wakati huu wa COVID.
Ndio taarifa iliyomtamausha waziri na kuagiza kupigwa marufuku kwa burudani zote za usiku katika matanga, kwani uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa hafla hizi maarufu kama disco matanga zimechangia pakubwa ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana.
Hii mambo ya disco matanga hakuna, tumemalizana nayo Trans Nzoia milele, na nimemwambia county commissioner na polisi wote na chiefs na assistant chief, mahali hiyo kitu itapatikana, assistant chief wa pande hiyo will pay the price.
Vitengo vya usalama pia vimetakiwa kufanya msako na kuwakamata wasichana na wavulana wanaoshiriki burudani za aina hii, walimu nao wakitakiwa kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanaendeleza masomo.
Tafute hawa watu, niambia watu sijui ni 7 ama 8 wameshikwa, hao ni wachache na watoto ni 10,000. Lazima actually.
Agizo hili la Matiang'i linajiri huku takwimu za idara ya watoto katika kaunti ya Trans Nzoia zikielezea wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya wasichana wanaopachikwa mimba wakiwa wangali wachanga.
Trans Nzoia ndio mnaongoza, over 10,000 watoto wamepata mimba. Hiyo sio record nzuri kama mtu wa Trans Nzoia. Before I speak as a leader, I must say that is a dubious record ambayo lazima tuikatae.
Kuhusu hali ya usalama eneo hili, waziri ameonya makundi ya wahalifu wanaomiliki silaha kinyume na sheria, akiwataka maafisa wa usalama kukaza kamba.
Asante sana, asante sana waziri.
Waziri Matiang'i alikuwa katika eneo la Trans Nzoia kukagua miradi ya serikali kabla ya kuzindua mabasi 8 ya shule za upili katika eneo bunge la Cherangani. Ziara ya Waziri Matiang'i huenda ikawapa matumaini maelfu ya wanafunzi katika eneo hili, kwani waziri amewaagiza machifu na manaibu wao kuhakikisha wasichana waliopachikwa mimba wanarejelea masomo. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia.